Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam sayyidil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ayuha almustami'una alkiram, wale ambao mnatizama chaneli yetu ya New Nuru Cinema katika ulimwengu kwa ujumla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha tukaweza kukutana tena katika mwezi huu wa Ramadhani. Lakini leo sitakuwa na mada, nimekuwa na kalima ambayo imenijaa katika moyo wangu na imenijaa katika yule na itamjaa katika yule ambaye atakayekuwa amesikiliza kalima hii ikamuingia katika moyo na akajua nini ambacho nimemaanisha katika kuzungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani aliposema kwamba araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami almiskin, umemuona yule ambaye anakadhibisha dini, basi huyu ni yule ambaye anamsukuma yatima au hataki yatima apate furaha katika maisha yake ya kawaida. Lakini vile vile wala yahuddu ala ta'ami almiskin, wala haimizi kuwalisha maskini. Kwa nini nimetanguliza aya hii? Nimetanguliza aya hii kwa sababu wallahi alazim, kwa masikitiko makubwa kabisa katika waja wa dunia katika leo, binadamu sisi kuna watu wa aina mbalimbali. Kama tunavyojua Mwenyezi Mungu ameumba matajiri, akaumba watu maskini, akaumba watu ambao katika hali ya maisha kwamba wako katika hali ya kati, lakini kuna wengine ni mafukara ambao hawana chochote, lakini hawa nani atawasemea? Kwa hiyo Allah anatoa indhari katika Qur'ani kwamba huyo ambaye atakuwa anajua kwamba kuna watu wana dhiki, kuna watu wana shida, kuna watu wana matatizo, lakini atakuwa ni mtu mwenye kukadhibisha dini. Kwa nini nimeanza aya hii ndugu yangu Muislamu? Tunajua leo katika mwezi huu wa Ramadhani, katika kipindi kama hichi cha mwezi 17, wengine mwezi 18, kuna watu tayari wameshaeka oda katika nguo, washaeka oda katika familia zao, wamenunua vitu tofauti na wanaendelea kununua vitu mbalimbali. Wallahi alazim, kuna watu katika jamii yetu leo, kuna watu katika maisha, unajua wewe huwezi kuwajua, uko Ulaya labda, uko London, uko Marekani, lakini wale watu wale huwezi kuwajua. Lakini sisi ambao tunajaribu kutoka kwenda katika maeneo mbalimbali kwenda kufikisha kile ambacho Mungu ametuwafikisha baadhi ya watu, na tuletea baadhi ya sadaka zao, tunaenda kupeleka. Wallahi watu wana hali ngumu leo, wallahi alazim, mtu ana familia, ana watoto wanne, ana watoto watano, anataka mtoto wake japo mmoja aweze kupata nguo walau ile moja tu ya kuvaa ndani ya Idi Mubarak. Wallahi alazim, mtu hana, lakini mtu anakubali, anakwenda madukani, anakwenda kununua nguo za milioni 2, nguo za milioni 3. Ndugu yangu Muislamu na usiyekuwa Muislamu, kuwa na huruma, kuwa na huruma, na huruma yako itakufanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akunyanyue katika mali zako, akunyanyue katika ugonjwa wako, kama Mtume alivyosema, tibu maradhakum bisadaqa, yatibuni maradhi yenu kwa sadaka. Dunia ni kama mfano wa nyumba tu, lakini nyumba ile ambayo inakwenda kubomoka ikifika kipindi, kwa sababu itakuwa haina tena nafasi ya kuweza kukaa katika dunia. Inna dunya ghariqun, dunia itagharikika. Ndugu yangu Muislamu na usiyekuwa Muislamu, nimepiga klipu hii kukuomba wallahi alazim, kwa imani ambayo Mungu amekupa na imani ambayo wewe unayo, tunahitaji baadhi ya vitu kwa ajili ya kusaidia watu wasiojiweza na watu ambao imekaribia sikukuu hawana hata nguo. Mungu amekuwezesha, una nguo, hebu tuletee ofisini kwetu. Una mchele, tuletee ofisini kwetu. Una ule mtandio, tuletee. Una nguo za watoto miaka 3, miaka 4, tuletee. Wallahi alazim, Allah atakuneemesha katika neema ambayo hutarajii katika maisha yako utaipata. Na sisi tunasema kwamba neema ile tutaifikisha kwa yule muhusika. Maisha ya dunia ni ghururi, lakini mali zako na watoto wako hazitakusaidia. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo mali ya mtu haitamfaa illa isipokuwa yule aliyemwendea Allah hali ya kuwa biqalbin salimu, amesalimika katika yale ambayo ameyafanya katika dunia. Watu wangapi katika dunia leo wana mali lakini hawana moyo wa kutoa? Watu wangapi katika dunia leo wana mali lakini ibilisi amewakamata wasitoe kwa ajili ya Allah? Ndugu yangu Muislamu, tuna watu sisi tunatembea wana hali ngumu mno. Tumekwenda katika ziara mbalimbali kuwapelekea watu futari, tumekwenda katika nyumba karibu 50 kuwapelekea futari. Wallahi tumekuta mazingira magumu mno. Yani mtu ana watoto wake wanne au watatu, watoto wale Amewaanzisha kufunga kama Mtume alivyosema, murru auladakum bisalati idha balaghu saba, waamrisheni watoto wenu kuswali ukifika miaka 7, wadhribuhum alaiha, na muwapige idha balaghu ashra, wakifika miaka 10. Kwa hiyo mama anawazoesha watoto wake wamjue Allah, anawaambia fungeni watoto. Watoto tumekuta nyumba watoto wanamuuliza mama, mama tutafunga sisi, lakini je tutafuturu nini ikiwa hali kama hii mama? Jana sisi hatujala daku. Wallahi alazim, nimeshuhudia kwa macho yangu familia watoto wanaanza kufunga kwa ajili ya Allah, wanakula kokwa ya tende na maji. Ndugu yangu Muislamu uko Marekani, ndugu yangu Muislamu uko Ulaya, ndugu yangu Muislamu uko Australia, uko katika mikoa mbalimbali, uko Tanzania. Sisi tupo hii Tanzania, tufikie. Labda kama wewe unasema shekhe, mimi nitakutumia sadaka yangu hiyo kwa Western Union, kwa MoneyGram, shekhe, hebu katika hiyo juhudi yako na mimi nachangia, basi wallahi alazim, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wale ambao innal mu'minina wal mu'minati was-sadiqina was-sadiqati a'adda lahum ma'firatan wa ajran 'azima, hakika Waislamu wanaume na Waislamu wanawake ambao watafanya sadaka zao kwa ajili ya kheri, Mungu atawajalia maisha yaliyokuwa bora kabisa. Dunia isikuhadae dunia hii, kwa sababu dunia ni kama wanasema kwamba kama alivyosema kwamba dunia hii ukiamka asubuhi tu basi ardhi inakwambia ya ibnu Adam, mwanadamu, tamshi ala dhahri wa masiraka fi batni, unaelekea katika mgongo wangu. Leo umekaa ndugu yangu Muislamu na usiyekuwa Muislamu, kwa sababu hili halihitaji lazima awe Muislamu katika kujitolea katika watu hawa. Na nimekwenda katika nyumba moja vile vile nikamkuta mjane mmoja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mjane yule anasema, mimi shekhe, mpaka nipate mtu wa kuweza kufutari, yani ile futari yangu ni shida, na mume ameniacha, lakini naishi katika maisha magumu na ninaswali kufanya ibada, lakini hata futari sina. Wallahi alazim, mama yule tukampelekea mchele, tukampelekea sukari, tukampelekea kila kitu ndani ya mwezi mmoja. Lakini kuna mtu tu alijitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, mama huyu ambaye alijitolea, Mwenyezi Mungu amfanikishe katika kheri, na sitaki kumtaja jina lake wala nini, lakini Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri. Na duniani malipo utalipwa hapa hapa, yani ukifanya kheri yoyote basi malipo utalipwa hapa hapa. Malipo yale hayahitaji kwamba lazima utakaa ndani ya siku 5 au ndani ya siku 6. Mwenyezi Mungu anasema ukifanya kheri basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa hapa hapa. Leo katika dunia kuna watu ambao wana mali nyingi mno, wamekwenda katika maduka mamoli makubwa kwenda kununua nguo, lakini kuna watu ambao wallahi alazim, kuna watu watoto wadogo au watu wazima kile cha kuvaa hawana. Na sikukuu ni siku ya kufurahi, ni siku ya neema ambayo Mwenyezi Mungu ametuwezesha kwa yule ambaye amefunga. Nahnu namrahu wa nal'abu fil a'yadi, sisi tunafurahi, tunacheza katika siku ya Eid, tunavaa nguo nzuri kama Mtume alivyotuamrisha. Lakini wallahi alazim, wewe umevaa kanzu nzuri, umependeza kabisa, lakini wallahi alazim jirani yako ni maskini, na kuna maskini ambao wewe huwajui, lakini sisi tunawajua, hawana chochote cha kuvaa, na sisi tusaidiane katika hili. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoka katika vita, ndani ya katika vita ambavyo alipigana, na vita vile Mtume alishinda. Baada ya kushinda vita vile, lakini kuna mtoto ambaye baba yake alikuwa ni mtu makufari, ni kafiri, ni mushriki, lakini alipigwa na Waislamu katika vita vile akaweza kufariki. Kwa yule mtoto akabaki yatima. Siku amepita kabisa, Mtume Muhammad anapita katika maeneo fulani, akamkuta mtoto yule analia, akamwambia unalia kitu gani? Hakumjua kama huyo ndo Mtume, kama mimi ninalia. Mtume Muhammad SAW sallam, baba yangu amesababisha kwamba Mtume amepigana vita, lakini baba yangu mimi amefariki, mimi ni yatima kabisa. Mtume akamwambia la tahzan, usihuzunike, abi laka fil yaumi, baba mimi nitakuwa baba yako katika siku ya leo, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Mtume akamchukua mtoto yule akaweza kumlea na akamlea, lakini tujue Mtume si mtoto wake, lakini alimlea kwa neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Kwa hiyo na wewe tunaamini katika maisha unaweza kulea yatima, unaweza kusaidia maskini, unaweza kuwasaidia watu wasiojiweza katika hali mbalimbali, na kaburi lako likawaka katika nuru ambayo nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ipo inakujia katika maisha yako. Tusiangalie kwamba nini, usiangalie uwezo wako hata kile kidogo. Nimesema hapa tunahitaji nguo, tunahitaji mchele, tunahitaji labda kanzu, tunahitaji labda nguo za kike, nguo za kiume, tunahitaji chochote kile ambacho Allah amekuwezesha, kwa sababu bado Ramadhani inaendelea, lakini bado vile vile watu Nimewaona wanakwenda katika Eid al-Fitri, wengine wanakaribisha katika kujiandaa maandalizi. Kwa hiyo kuna watu ambao hawajui maandalizi yale yako vipi, na katika maeneo mbalimbali sasa tumetembea katika maeneo mbalimbali tumeona ile hali. Kwa hiyo kuna familia kama 100 zinahitaji kwamba sisi tuweze kuwasaidia. Mimi ni msemaji, sababu sitaki kuikadhibisha dini yangu. Allah kanihukumu siku ya Kiyama, akanambia wewe ulikuwa unajua. Kwa sababu kuna aya Mungu anasema innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Hakika wale ambao watakokuwa wanajua kwamba kuna kheri mtu aitangaze, kuna mambo mazuri mtu ayatangaze, lakini hawakuwabainisha watu ili wewe ujue kuna watu wana mahitaji, lazima mimi nikwambie ili wewe uweze kujua kwamba kuna watu wana shida, mimi nikwambie. Basi kama hujafanya hivyo, Mungu anasema ulaika yal'anuhumullah, hawa wanalaaniwa na Mwenyezi Mungu, wa yal'anuhumul la'inun, na wanalaaniwa na kila chenye kuwalani. Na maana mimi kama ninajua kuna yatima ana njaa, najua labda kama kuna mjane ana shida, najua labda kama kuna watu wana shida, nisiposema maana uwezo sina. Man raa minkum munkaran falyughayyiru biyadihi, yote mwenye kuona jambo aliondoe kwa mkono wake. Fa illam yastati' fa bilisani, kama anaweza azungumze kwa mdomo wake. Mdomo wangu huu mzima sio bubu, nazungumza hapa kukwambia wewe ambaye tajiri unaniangalia, ambaye Mungu amekujalia nguo mbili, ambaye Mungu amekujalia kanzu mbili, ambaye Mungu amekujalia una uwezo wa kuleta mchele, ambaye Mungu amekujalia unaweza kutuma Western Union 100,000 200,000, ambaye unaweza kutuma MoneyGram 1,000,000 3,000,000 kwa uwezo wa Allah subhanahu. Basi fanya kheri hii kama waliofanya wengine na wengine. Tumesema familia 50 tumezipa sadaka familia 50 mpaka leo wanafuturu ndani ya mwezi mzima wa Ramadhani. Tunahitaji watu hawa 100 wengine kwa uwezo wa Allah biidhnillah, kwamba wewe una mali basi mtolee Allah subhanahu wa ta'ala biidhnillah tabaraka taala. Ujumbe wangu ufike ndani ya moyo kwako. Ibilisi atakuchanganya ili usitoe. Ibilisi atakwambia funga mdomo wako, achana na unachotaka kukifanya, kwa sababu hataki ufanikiwe. Lakini kumbuka akhira ni jambo ambalo utakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mauti yanakufika na mali zako, unakwenda unaacha kitu, mali unaziacha duniani, majumba unaacha duniani, ulichopewa na mume unakiacha duniani, unakwenda wewe peke yako habari. Lakini tujitahidini kwa jambo hili, nazungumza na dunia nzima, tujitolee. Unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, jina Salum Muhsin Furaha, au katuma namba yetu ya Vodacom inayopita kwa ajili ya sadaka yako. Lakini vile vile unaweza kufika mwenyewe, basi fika ofisini kwetu Vikindu Magogo Matatu, panda gari shuka Vikindu Magogo Matatu, ulizesema mimi nakwenda kupeleka mchele, mimi nakwenda kupeleka nguo, mimi napenda kupeleka nilichojaliwa. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atakufungulia biidhnillahi tabaraka taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wakitafakari maradhi.